Pulundu TV tuko ndani ya Somanga, tunaangalia athari za tetemeko la ardhi ambalo limetokea Jumanne ya Januari 21. Tuko na Mama Sina Yusuf Ngoyogo anatuhadithia kuhusiana na jana jinsi ilivyokuwa kwenye tetemeko la ardhi. Habari za leo mama?
Safi tu za saizi.
Safi. Kwa mara ya kwanza ulihisi nini ndani wakati tetemeko linatokea?
Kwa mara ya kwanza nilihisi mshindo mkubwa ukafanya ti na bati zikaanza kugonga gonga, afu ikaja ile tetemeko la ardhi. Kisha hapo tukaitwa tokeni nje, tukatoka nje. Tukatoka nje tukaona majirani vile vile nao wapo nje. Basi ndio hivyo tu.
Kipi ambacho kilikushtua zaidi wakati wa tetemeko?
Mshindo.
Ni ule mshindo. Nao ulikuwa ni wa nini? Kuna kitu ambacho kilianguka au ilikuwa tu mshindo tu?
Mshindo tu afu ukaja lile tetemeko.
Kwa hukupata kujua huu mshindo ulikuwa ni wa nini?
Sijajua, ila baada ya kutokea nje ndio tukaambizana tetemeko la ardhi, tetemeko la ardhi basi.
Kwa hiyo athari ambayo imepatikana ni hii tu au ndani kuna athari nyingine?
Hapana, athari walipata choo tu kubomoka, basi hamna tena kitu kingine kilichoharibika.
Hii ni mara yako ya ngapi kushuhudia tetemeko la ardhi?
Ya tatu.
Mara ya tatu. Zote ukiwa uko hapa hapa Somanga?
Hapa hapa Somanga na hapa hapa nyumbani kwangu.
Na zote ziliathiri katika mfumo huu au hii tu ndo ambayo imeathiri choo chako?
Hapana, ile asili tilipu hii tu, tilipu za nyuma zote zilikuwa shwari, sio mkubwa kama huu.
Sawa. Sisi tunakushukuru.
Asante.
Na ulikuwa una ombi gani kwa serikali kuhusiana na tetemeko hili?
Naomba tu msaada nijengewe choo changu, maisha mengine yaendelee.
Sawa, huyu ni Mama Sina Yusuf Ngoyogo, mkazi wa Somanga na ni mwathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea Januari 21. Hii ni Pulundu TV.